Kama ni kweli mnaitakia mema nchi yenu, mnaweza kusogeza uchaguzi mwaka mmoja mbele. Chadema iko tayari hata msogeze miaka 4. Ni kweli siasa za upinzani ni siasa za nginja nginja na haijaanza leo. Imeanza miaka mingi iliyopita tangu mwaka 95 NCCR walisuffer hizo consequences. Utaona CUF walikutana na changamoto nyingi, Chadema inakutana na changamoto nyingi, lakini wewe ukiwa shahidi, nadhani Chadema sasa hivi inapitia wakati mgumu kuliko wakati wowote imewahi kupita tangu kuanzishwa kwake. Ndo kipindi pekee ambacho unaona inakutana na mapigo ya kila rangi, ambapo Watanzania wengi pengine walikuwa hawafikiri kama tungeweza kufika huko. Unaona mwenyekiti wetu yuko ndani kwa kesi ya uongo kabisa, kesi ya uhaini ambayo wakimdhamiria hukumu yake ni kifo. Kwa hiyo uko uwezekano mwenyekiti wetu akanyongwa kwa sababu tu anasema rasilimali za nchi hii zinapaswa kuhodhiwa na Watanzania wote. Lakini unaona pia chama chetu sasa hivi kimezuiliwa ruzuku. Msajili kikatili kabisa, kinyume na katiba na kinyume na sheria ya vyama vya siasa, amejipa mamlaka, amezuia ruzuku ya chama, wakati sababu za kuzuia ruzuku zinajulikana. Ukiwa na matumizi mabaya ya fedha na matumizi mabaya yanayethibitisha ni CAG. CAG ndo anayesema kwamba Chadema imetumia fedha vibaya. Kwa hiyo amri inaweza ikatoka ya Chadema kuzuiliwa kupokea ruzuku. Lakini katika namna ambayo sio ya kawaida, msajili anazuia ruzuku kwa sababu anazozijua yeye. Lakini pia uliona ambavyo hapo katikati alijaribu kufanya kuzuia wale wote walioteuliwa na mwenyekiti, kuanzia mwenyekiti, manaibu, kuanzia katibu mkuu, manaibu wa katibu wakuu, sisi wote tulioteuliwa, akazuia, akawa hatambui nafasi zetu kwa sababu ya kitu anachokiita akidi. Lakini unaona pia viongozi wetu wanazuiliwa hata kutoka nje ya nchi. Hata ukiwa unaumwa huwezi kusafiri. Juzi umeona Lema akazuiliwa. Mwezi mmoja nafikiri uliopita uliona naibu katibu mkuu wetu Bara amezuiliwa kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo unaona kuna vitu vingi vinaendelea ambavyo juzi tu hapa umeona pia mahakama imetoa oda kinyume kabisa na utaratibu, kwa sababu Wazanzibari wanadai haki sawa kwenye mgawanyo wa mali za chama. Njombe wanazuiliwa wasitumie jengo lao walilolijenga wenyewe. Anazuia katibu mkuu asifanye shughuli za chama, anazuia bodi ya udhamini iache kufanya shughuli zake mpaka hapo kesi ya msingi itakapoamuliwa. Kwa unaweza ukaona kwamba Chadema inapitia katika kipindi ambacho haijawahi kupita. Kwa namna yoyote ile, kwa Mtanzania yeyote mwenye akili timamu ataungana na mimi kwamba watawala wanatumia hizi apparatus za, kwa sababu vyote hivyo ni vyombo vya serikali. Ukizungumza msajili, kwani anateuliwa na nani? Ukizungumza hizi mahakama, majaji wote wanapatikanaje? Kwa hiyo hivyo vyombo vyote vinavyofanya kazi, unaweza ukaona kwamba mwamuzi mkuu wa haya yote ni mwenyekiti wa CCM ambaye ndo rais, ambaye pia ana mamlaka ya kufanya na hizo teuzi na mambo mengine. Mambo makubwa ambayo tumeyapigia kelele sana ni swala la katiba, tuweze kupata katiba mpya, katiba iandikwe na wananchi wenyewe, na bahati nzuri tayari tulikuwa na pa kuanzia. Sisi Chadema tunaamini Jaji Warioba aliyeteuliwa wakati ule na rais aliyekuwepo awamu ya tano, awamu ya nne, alikuwa Kikwete. Nafikiri alifanya kazi nzuri sana Warioba. Kwa hiyo tulipaswa kuanzia kwenye rasimu ya Warioba, na uharibifu nafikiri ulianzia kwenye bunge maalum la katiba, namna ya utengenezaji wa lile bunge maalum, badala ya kwenda kufanya maboresho wakaenda kuondoa maoni ya wananchi. Kwa hiyo ni moja kati ya mambo makubwa kabisa, of course ni jambo la msingi sana ambalo Chadema mpaka leo tunaishinikiza serikali iweze kuona umuhimu wa kuona mabadiliko ya katiba ambayo mwisho wa siku itatupeleka kwenye tume huru ya uchaguzi. Unaona sasa hivi tunazungumza sana kuhusu tume ya uchaguzi. Na wenzetu wakatubadilishia jina, wakasema hii sasa inaitwa tume huru ya uchaguzi. Lakini kimsingi alizungumza Jenerali Ulimwengu, anasema wamemchukua nguruwe, wamempaka lipstick. Kwa hiyo wanaona kama wameshabadili sasa yule nguruwe ndo anaitwa tume huru ya uchaguzi. Uwezi ukasema tume huru ya uchaguzi wakati bado mamlaka ya teuzi, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anateuliwa na rais, wale makamishna wote wanateuliwa na rais, mkurugenzi wa tume anateuliwa na rais. Unasemaje kwamba hiyo ni tume huru ya uchaguzi? Unapozungumza huru, huyo anayeteua ni mwenyekiti wa CCM. Vyama ambavyo vinashiriki uchaguzi, I mean vyama vilivyosajiliwa ni vyama 19. Sasa rais, mwenyekiti wa chama kimojawapo ndo anayetengeneza ule mfumo wote wa tume. Lakini bado unaona hata ukishuka huku chini, hawa wakurugenzi, namna ambavyo polisi wanatumika, hawa watendaji kwenye vijiji pamoja na mitaa, kwenye kata, unaona kabisa hawa ni waajiriwa wa rais na wamepewa kabisa maelekezo kwamba wewe ukifanya kinyume kazi huna. Na kwa sababu nchi yetu haifuati utawala wa sheria, chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo hayo ni mambo makubwa ambayo kiukweli tunayapigania, na ni bahati mbaya sana sasa hatuoni ahueni. Sasa hivi nafikiri kadri ambavyo tunapaza sauti ndivyo mambo yanavyozidi kuwa mabaya zaidi. Kwenye utawala wa mama yetu nafikiri mambo yamekuwa mabaya zaidi. Yameibuka na matukio mengine ambayo yanaelekea kukithiri, ambayo yalifanywa wakati wa Magufuli, hatuwezi kusema hayakufanywa, lakini wakati wake yanafanywa kwa uwazi sana na yanafanywa katika namna ambayo unaweza ukashangaa. Matukio ya utekaji, matukio ya mauaji, watu wetu wanapotea, watu wanauawa hadharani. Sasa hivi askari anaua mtu hadharani kabisa. Mwaka jana uchaguzi wa serikali za mitaa, kuna mtu anaitwa George Juma pale Manyoni Singida, aliuawa na askari magereza, amepigwa risasi. Askari magereza anampiga mgombea kwenye kitongoji risasi. Dar es Salaam pale kuna mzee mmoja, mzee kabisa na miaka zaidi ya 60 nadhani, alikuwa anagombea ujumbe tu usiku wa kuamkia siku ya uchaguzi. No, ilikuwa ni siku ya uchaguzi. Wananyang'anyana masanduku ya kura, kapigwa risasi, akafa. So unaweza ukaona hali inazidi kuwa mbaya kila siku, na hiyo yote ni kwa sababu ya madaraka, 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 madaraka ambayo yangekuwa yanaamuliwa na katiba. Kama mwananchi angekuwa ana hiyo haki ya kikatiba ya kuweka na kuondoa, yani hiyo tu kila anayegombea ajue anayemweka ni mwananchi, atakayemuondoa ni mwananchi. Usingeona hizi kurupushani za watu kutekwa, kina Mdude wametekwa, kina Soka wametekwa, kina Kaswahili wametekwa, watu hapo katikati wanatekwa, vijana wetu wengi, na watu wengine wanatishiwa maisha. Hata mimi naongea hapa lakini sielewi kama kesho nitaamka au nikitoka hapa nitakuwa niko salama, au baada ya hiki kipindi nitaendelea kuwa na maisha yangu ya kila siku, ama wataniua, watafanya nini. So imefika hatua kwa sababu tu ya madaraka, kuna mtu anataka abaki madarakani kwa gharama yoyote. Hali imekuwa mbaya sana. Natamani wananchi wawe na maamuzi, na sisemi wananchi wakaichague Chadema, na ndio maana watu pia wanakosea neno no reform no election, wanafikiri labda wanatakiwa wabunge wa Chadema. No way. Wananchi wakisema tunamtaka mbunge wa CCM, kura yake ihesabiwe, iheshimike, apewe mbunge wa CCM. Mahali ambako watu wanataka wapate diwani wa Chadema, kura yao iweze kuhesabika, iheshimiwe, na yule wa Chadema apewe udiwani wa Chadema. Kama itatokea mwaka huu kwa mfano, labda Chadema haijapata diwani hata mmoja, kama wale wawakilishi kwenye kata wakawa ni kweli kabisa with their pure hearts, wananchi wamesema tunawapa CCM, watakuwa na mamlaka nao kwa sababu wamewaweka wao.
Sisi tunachokikataa ni kwamba wananchi hata hawa wa CCM wamenyang'anywa uwezo wa kumweka mtu anayemtaka madarakani, awe huyo wa CCM, hata huyo wa CCM hawana mamlaka naye. Ndio maana unakuta wanakuwa wagombea zaidi ya watano wamewekwa pale, lakini kwa sababu mwamuzi yuko mahali huko, yule anayejipendekeza vizuri ndo anayekuwa diwani wao. Kwa hiyo diwani wa leo kwenye hii kata labda tuseme ya Mji Mwema, kuwaheshimu wananchi hata kama ni wa CCM, kama hakutokana na kura zao halali, hawezi kuwaheshimu. Atamheshimu mkurugenzi aliyempa udiwani. Umenielewa? Bila kujali ni wa CCM au ni wa Chadema. Sio tu CCM, yani sio tu Chadema, hata hao wana CCM wamepokwa mamlaka ya kuweka kiongozi madarakani. Ndio maana tunahitaji reforms. Wananchi wa CCM, wananchi wa Chadema, tuunganishe nguvu. Tuiambie serikali, tuishinikize kwamba uchaguzi sio lazima ufanyike mwaka huu. Kikatiba, rafiki yangu, kama ni kweli mnaitakia mema nchi yenu, mnaweza kusogeza uchaguzi mwaka mmoja mbele. Kikatiba inawezekana. Mnaweza mkasogeza miaka miwili, mnaweza mkasogeza miaka mitatu, mnaweza mkasogeza. Chadema iko tayari hata msogeze miaka minne, kwa sababu mwisho ni miaka mitano, usizidi miaka mitano. Kama ni kweli tunalitakia mema taifa hili, ni bora mkaahirisha uchaguzi, wakaendelea hao wabunge waliopo, wakaendelea hao madiwani waliopo, wakaendelea urais aliyepo kwa miaka mitano mingine, ili uchaguzi utakao kuja uwe ni uchaguzi ambao wananchi watakuwa na ile mamlaka kamili ya kujipatia kiongozi wanayemtaka.